Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Watukufu Islam na wale mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi adhimu, darasa ya fiqh, kitabu cha Matnu Safinatu Nnajaa. Na kitabu hiki siku ya leo tunautazama mlango ambao unazungumzia sababu za kuleta sijida ya kusahau. Watukufu Islam, katika swala tunapoziswali swala zetu, sisi ni wanadamu, hutokea baadhi ya wakati tukasahau vitu katika swala. Baada ya kusahau vitu vile, ikawa shida kuweza kujua, wakati mwingine tunachanganyikiwa baada ya kukumbuka tufanye nini. Sasa kuna kitu kinaitwa sijida ya kusahau. Maana yake kuna baadhi ya mambo, sio kila jambo laletewa sijida ya kusahau, lakini kuna baadhi ya mambo yanapotokea, basi hayo mtu yampasa kwenye swala alete mwisho kabla ya kutoa salamu, alete sijida mbili. Sijida ya kusahau ni baada ya tahiyatu, kabla hujatoa salamu unasujudu mara mbili, baadaye unarudi unatoa salamu zako. Je, ni mambo gani ambayo yakitokea utatakiwa ulete sijida ya kusahau? Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Asbabu sujudi sahwi arba'atun, sababu za kuleta sijida ya kusahau ni nne. Al-awwal, sababu ya kwanza ya kuleta sijida ya kusahau, tarku ba'dhin, ni kuacha baadhi, min ab'adhi salati, miongoni mwa abadhi za swala, au baadhi, au kuacha au baadhi al-baadhi, au kuacha baadhi ya hizo baadhi. Hapa yaweza ikawa ni lugha ngumu kidogo kwamba kuacha baadhi, yani kuna kitu chaitwa baadhi kwenye swala. Hizi sunna ziko aina nyingi, kuna haya, kuna baadhi katika sunna. Naam. Kuna sunna zaitwa baadhi. Sasa hizo baadhi ni zipi? Ukiziacha katika hiyo moja tu hizo baadhi, basi watakiwa wewe ulete sijida ya kusahau. Huko katika fasli inayofuata itazungumzwa baadhi za swala ni zipi. Inshallah na mimi nitazitaja kabisa, nitaiunganisha faslu hii na hiyo ya mbele ili tupate kuzijua hizo baadhi katika hizo sunna, baadhi ni zipi. Kwa hiyo kuacha baadhi miongoni mwa baadhi za swala au kuacha baadhi ya baadhi. Ni Kiswahili kidogo kigumu kwa kuwa hatujazijua baadhi ya swala ni zipi. Naam. Athani, sharti sababu ya pili ya kuleta sijida ya kusahau, tarku sema fi'lu ma, ni kufanya kitendo ambacho yubtilu amduhu, kinabatilisha swala kwa makusudi yake, yani kwa kukifanya kusudi. Wala yubtilu, wala hakibatilishi sala sahau, kwa kusahau kwake. Idha fa'alahu nasiya, pindi akikifanya hali ya kuwa amesahau. Narejea. Athani, sababu ya pili ya kuleta sijida ya kusahau, fi'lu ma, ni kufanya kitendo ambacho yubtilu, kinabatilisha sala, amduhu, kwa makusudi. Wala yubtilu, wala hakibatilishi sala sahau, kwa kusahau. Kuna vitendo ukivifanya kusudi sala itaharibika, ukivifanya hali ya kuwa umesahau sala haibatiliki. Vitendo kama hivyo basi vinaweza vikitokea umevifanya kwa kusahau, idha fa'alahu nasiya, pindi atakapofanya hali ya kuwa amesahau, basi ataleta sijida ya kusahau mwisho. Kwa mfano, kula kwenye swala inaharibu swala. Unaweza kuwa una punje ya wali, punje ya harage kwenye jino mathalan, imetokea hivyo, punje ile ya ubwabwa au harage akaivuta kutoka kwenye jino, akasahau, akajikuta ameshaivuta mmeza. Katika mazingira kama hayo, kufanya hali ya kuwa umesahau haidhuru, lakini ukifanya kusudi swala inabatilika. Kwa hiyo kama itatokea umesahau, umejikuta kushameza punje, basi kinachotakiwa pale ukishamaliza kuswali, ukishamaliza tahiyatu, ulete sijida mbili za kusahau. Naam. Athalithu, sababu ya tatu ya kuleta sijida ya kusahau, naqlu rukni fi'li qawli. Naqlu rukni qawli ni kuiondosha nguzo ya kitendo, kuigurisha nguzo ya kitendo, au kwa Kiswahili cha kwetu pia tunasema kuiondosha nguzo ya kitendo ila ghairi mahalihi, katika mahala ambapo si mahala pake. Naqlu rukni qawli ni kuiondosha nguzo ya kitendo ila ghairi mahali, katika mahala ambapo si mahala pake. Nguzo ya kitendo ni kama vile kauli, nguzo ya matamshi, samahani. Naqlu rukni qawli ni kuiondosha nguzo ya matamshi ila ghairi mahali, katika mahala si mahala pake. Mfano mahala pa alhamdu, wewe ukaleta tahiyatu, umefunga swala hivi, unajikuta badala ya kusoma alhamdu unasoma atahiyatu almubarakatu as-salawatu, au mahala pa tahiyatu ukajikuta unasoma alhamdu, mahala pa kula tahiyatu wewe ukawa unasoma alhamdu, ukijishtukizia ukakumbuka unafanya hivyo, basi lete kile kinachotakiwa, lakini kabla kutoa salamu ulete sijida mbili za kusahau. Arabi, sababu ya nne ya kuleta sijida ya kusahau ni iqa'u rukni fi'li, ni kutoka nguzo ya kitendo maa ihtimali ziada, pamoja na kuhimili kuzidisha. Iqa'u rukni fi'li ni kutoka nguzo ya kitendo maa ihtimali ziada, pamoja na kuhimili kuzidisha. Yani nguzo, kwa mfano sijida ni mbili, lakini wewe ni nguzo ya kitendo sijida, kama rukuu ni nguzo ya kitendo. Kwa nguzo kama zile za kitendo ukaleta sijida tatu, ukaona umeshazidisha sijida, au umezidisha rukuu, badala ya rukuu moja ukazidisha rukuu mbili. Kama unasali sala ya kupatwa kwa jua au mwezi, hebu ukaongeza rukuu ikawa mbili, hapo wewe utatakiwa ukishamaliza kuswali, ukishamaliza tahiyatu ulete sijida mbili za kusahau. Hizo ndizo sehemu ambazo au ndizo sababu za kuleta sijida ya kusahau. Naam, nazifupisha. Mukhtasar ni kuleta, ni kuacha baadhi au sunna ziitwazo baadhi min baadhi salati, tutaziona katika mlango wa mbele kwa haraka haraka inshallah. Nguzo ya sababu ya pili ni kufanya kitendo ambacho lau akifanya mtu kwa makusudi swala yaharibika, kama tutakavyokuona inshallah katika milango ya mbele mambo yanayoharibu swala. Lakini kama akifanya kwa bahati mbaya, kwa kusahau, swala haiharibiki. Hayo pia ni katika mambo ambayo yatakiwa yamfanye alete shida kusahau. Lakini nyingine ni kuileta au ni kuondosha nguzo ya matamshi ukaipeleka mahala ambapo si mahala pake, kama alhamdu ukaisoma mahala pa tahiyatu, au tahiyatu ukaisoma mahala pa alhamdu. Ni nguzo zile lakini za matamshi, ukizibadilisha mahala ukakumbuka, basi sahihisha au kuileta ile inayotakiwa, lakini kabla ya kutoa salamu ulete sijida ya kusahau. Na sehemu ya nne ni kutoka ile nguzo ya kitendo ya matamshi, ni kutoka ile nguzo ya vitendo pamoja na kuhimili kuzidisha, yani kuazidisha kitu. Ni zipi baadhi salat? Baadhi salati ni sunna hizi zifuatazo. Katika mlango unaofuata hapo kwa mukhtasari nitasoma kidogo. Faslun, kipambanuzi. Baadhi salati saba, baadhi za sala ni saba. Hizo nazo ukizileta hizo unatakiwa ulete sijida ya kusahau. Baadhi zenyewe ni zipi? Kwanza atashahud awal, atahiyatu ya mwanzo, wa qu'uduhu, na kitako chake. Hizo ukiziacha basi watakiwa sala yako haijaharibika, lakini mwisho ulete sijida ya kusahau. Umesahau kuleta tahiyatu ya mwanzo au kitako kile. Wasalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, na kumsalia mtume ndani ya ile tahiyatu, na kumsalia mtume ndani ya tahiyatu ya mwanzo. Ndani ya tahiyatu ya mwanzo ukishamaliza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, watakuwa sema Allahumma salli ala Muhammad, halafu ndio inuke juu kuja rakaa ya tatu. Umesahau kusema Allahumma salli ala Muhammad katika ile tahiyatu ya kwanza, basi ulete sijida ya kusahau. Wa salatu ala ali, na kuwatakia rehema jamaa zake mtume wa fi tashahud akhir, katika tahiyatu ya mwisho. Katika tahiyatu ya mwisho atakiwa ulete ile Allahumma salli ala Muhammad, ile sala ya mtume katika tahiyatu, lakini ukasahau kusema wa ala alihi, ukawatakia rehema wale ali zake mtume, yani jamaa zake mtume katika tahiyatu ya mwisho. Walqunuti, na kuacha kunuti vile vile kuiacha kunuti ni katika baadhi za swala ambazo atakiwa ulete sijida ya kusahau. Usije ukasema swala yako imeharibika, haiharibiki. Wasalatu wassalamu ala nabii sallam, na kumtakia rehema na amani mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ali na jamaa zake, wa sahabi na masahaba zake, fihi, ndani ya ile kunuti. Ndani ya kunuti pia umtakie rehema na salamu, sala ya salamu kwa mtume na jamaa zake na masahaba zake. Sasa ukisahau pia tunasema ni katika baadhi ya sala hizo, na itakuwa sala yako haijaharibika, lakini ulete sijida ya kusahau mwisho inshallah. Watukufu wa Islam, kuleta sijida ya kusahau ni sunna. Je, ukiwa umesahau pia kuleta hiyo sijida ya kusahau hakuna shida yoyote. Kama umesahau basi ukishamaliza, ukishaifungua sala, ukishatoa salamu, wewe ukikumbuka Ukiwa umesahau basi itakuwa imepita hiyo na haijaharibika sala yako. Wabillahi tawfiq, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.